Bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nakumbuka kwamba leo ilikuja kusikilizwa kesi akiwa ni ombi dogo la kupata zuio, temporary injunction, inayotokana na kesi kubwa ambayo itakuja kutajwa tarehe 8. Lakini ilipofika Ijumaa tulipokea kiapo kinzani, viapo kinzani kutoka kwa mjibu maombi namba 1 na mjibu maombi namba 2 ambacho pia kiliongozana na mapingamizi ya awali takriban kama tisa. Kwa hiyo tulipokuja leo, badala ya kuendelea kusikiliza shauri, tukaomba kwanza moja, kwa sababu kuna mapingamizi ya awali na ambayo tumeseviwa ndani ya muda mfupi, tukaomba muda tupate kuyapitia kwa undani na kuweza kuyajibu, na mahakama ikaruhusu, ikatupa amri ya kuyasikiliza hayo mapingamizi kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo tukapewa kalenda jinsi ya kujibizana ili kusikiliza mapingamizi kwa njia ya maandishi, lakini pia kulikuwa kuna viapo kinzani. Baada ya kuona kiapo kinzani cha mjibu maombi namba 1 namba 2, tukagundua kwamba kuna mambo mapya ambayo yameibua mule ndani ambayo tukaona kuna haja ya wateja wetu kupata fursa ya kuyajibu ili kuiwezesha mahakama kufanya uamuzi sahihi kwenye haya maombi. Hivyo tukaomba pia kama mahakama itupe ruhusa kuona wateja wetu kuandaa viapo na viapo vya kujibu viapo kinzani ili kuweza kujibu mambo mapya ambayo yameanzishwa. Kwa hiyo tukapewa pia ratiba ya kujibizana hivyo viapo na mwisho wa siku kesi ikapangwa kutajwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2026. Ni hayo. Asante sana.